Kullu man fi samawati wal ardhi, hakuna yoyote katika walioko mbinguni na ardhini, illa ati rrahmani abda, isipokuwa atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa ni mtumwa, ni mtumishi tu. Sote tutakwenda mbele ya Allah tukiwa ni waja watumishi. Hakuna mtu atakayekwenda mbele ya Allah akasema mimi nina brother na nation, mimi ni mjomba wangu, mimi ni shemegi yangu, kama ambavyo duniani hapa kuna watu wanafanya wafanyavyo, kisha anakwambia nenda utakapo, mahakama ina milango mingapi? Pita mlango utakao kwenye mahakama wewe, mimi utankuta huko nishakutangulia na hunifungi mimi wewe. Kwa nini? Shemegi yake rais. Kwa nini? Wakili yule, yule jaji yule ndio babake. Kwa nini? Fulani mjombake. Iko hivyo duniani. Huko kwa Allah hakuna hivyo. Atakwenda kila mmoja akiwa ni mja wa Allah, hana utoto, hana mume, hana mke, hana mjomba, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala kuzaliwa. Sote tutakwenda tukiwa ni watumishi, isipokuwa tumetofautiana. Mitume ni watumishi bora, wao wametuzidi katika kumtumikia Allah. Kisha kuna maswahaba, kisha kuna maulama, kuna mashekhe, sisi wengine tutakuwa nyuma yao, lakini sote tunakwenda tukiwa ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata huyo anayeambiwa leo ni mtoto wa Mwenyezi Mungu atafika wakati wake wa kusimama mbele ya mahakama ya Allah. Allah atamwambia, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Wa Isa, njoo hapa, simama hapa. Wewe ndio ulioambia watu kadhaa, wewe ndio ulioambia watu kadhaa, wewe ndio ulioambia watu kwamba mimi baba yako, wewe mwanangu, wewe ndio ulioambia watu wa kuabudu wewe. Isa atasema subhanak ma yakunu li an akula ma laysa li bihaq, umetakasika Mola wangu, mimi siwezi hata siku moja kusema isipokuwa kile kilichokuwa cha haki. In kuntu qultuhu faqad alimta, ewe Mwenyezi Mungu, kama mimi kweli niliyasema maneno hayo kuambia hawa watu mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni Mungu mwenyewe, kama niliyasema maneno hayo, wewe ya Rabbi unayajua hayo. Taalamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, wewe unayajua yaliyomo katika nafsi yangu na mimi siyajui yaliyomo katika nafsi yako. Hivi ndivyo atakavyojitetea Isa alayhi salatu wassalam. Sasa ndo tunamaliza kwa kusema sherehe yenyewe ndo hii ya kusherehekea kuzaliwa mtoto wa Mungu. Wanafanya baadhi ya watu, na haya ni mambo ya kiimani na ni mambo ya kiitikadi. Waislamu hatumfanyii mtu vurugu kwenye itikadi yake na imani, ndo anaamini vile. Tutamlingania kwamba hii itikadi si ya sawa, amekubali fahuwa almurad, hakukubali tunaenda mbele tu. Haukututaka sisi Uislamu tumfanyie mtu uadui na ujeuri, madhali tunaishi naye kwa wema. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuishi kwa wema na watu ambao hawajakupigeni vita katika dini. Wala yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoweni katika majumba yenu kwa ubabe na dhulma. Antabarruhum, kuwafanyia wema. Watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Hatujakatazwa tuishi nao kwa wema tu, isipokuwa hakuna mambo ya kucompromise katika ibada, kwamba ikifika sikukuu yenu tunakuja, ikifika sikukuu yetu na nyinyi njooni. Hiyo kitu hamna. Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, na katika dini yangu mimi nimewekewa mpaka hapa nisiingie katika haya mambo ya sherehe. Kwa hivyo rafiki yangu, mimi na wewe tunafanya kazi pamoja, mimi na wewe tunafanya biashara pamoja, lakini sasa hivi hapa haya mambo ya dini, haya mambo ya imani, haya hii sherehe hii kwenye dini yangu ni laana kubwa hii. Kwa hivyo rafiki yangu, nenda wewe huko, ukishakumaliza sherehe yako njoo mimi na wewe marafiki tukafanya biashara pamoja. Mimi kushiriki kwenye hili siwezi kushiriki, dini yangu imeniwekea mpaka mimi hapa. Hii ndio nasaha ya hutuba yetu ya leo, enyi ndugu wa Kiislamu.